Maneno mazuri ni sadaka. Waislamu leo tunaoswali sala tano tumekosa baadhi yetu maneno mazuri. Baadhi yetu tunasifika kwa maneno yenye ukakasi, maneno magumu. Wengine mpaka umri huu walionao matusi ya nguoni yanawatoka katika kazi zao na maeneo yao. Kitu gani kinachokupa we kibri mpaka unatukana watu matusi? Innama lumamu lakhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Watu wanasifika kwa tabia njema, watu wanasifika kwa akhlaq za Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli kabisa ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Bali kasema sibabu lmuslimi fusuqun, kumtukana Muislamu ni ufuska. Anayetukana huyo anaandikiwa kwamba ni fuska mbele ya Allah. Bali kasema watu watano watanyang'anywa thawabu siku ya Kiyama. Mtu wa kwanza akasema mtukanaji. Tujipambe na tabia za Kiquran. Quran katika Suratul Baqara inaeleza Allah aliagiza kwa wana wa Israeli wawe na maneno mazuri. Allah akasema waqulu linnasi husna, wana wa Israeli waambieni watu maneno mazuri. Katika Suratu Al-Isra Qur'an inatuambia waqul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu wakiongea wakisema siku zote waseme maneno yaliyo mazuri. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia alkalimatu tayyibatu sadaqa, maneno mazuri ni